Na hali gani ndugu yangu, popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ambapo tumekutana tena hapa kutoka TanAfrica TV, sauti inayonguruma ni ya Simon Mzwanda, nayo ikikuletea makala maalum kabisa kuhusiana na ndugu Vladimir Putin, rais wa Urusi, ambapo amefanya matukio makubwa mawili, matukio hayo ambayo yameiacha dunia kinywa wazi, lakini pia ikifunga midomo ya wale wanaojifanya wababe wa kuangalia haki za binadamu zinavyoendelea na jinsi mataifa mengine yanavyofanya mambo. Na hapa ninazungumzia ubabe uchwara wa taifa kama la Marekani. Nchi ya China ilianza kwa kumtaka rais wao Bwana Xi Jinping kushika madaraka kwa muda usiokuwa na ukomo, kuiongoza China milele. Na sasa aliyefuata ni Bwana Vladimir Putin, rais wa nchi ya Urusi. Rais huyu ambapo bunge lake liliadhimia kumpitisha na kugombea ama kuendelea kubaki madarakani mpaka mwaka 2036, jambo ambalo hatujawahi kuwasikia hawa vibaraka wanaojiita Human Rights Watch ama kuwasikia United Nations ama Wamarekani wenyewe ama Umoja wa Ulaya umezungumza chochote dhidi ya maamuzi ya Bwana Vladimir Putin. Mwanaume huyu asiyetishwa wala kutishika na kibaraka yoyote. Lakini Putin pamoja na kudhihirisha ubabe wake huo hajaishi hapo. Ameweza pia kuidhihirishia dunia ya kwamba Urusi ni taifa huru lenye kujitegemea, lenye kufanya maamuzi yake yenyewe bila kuingiliwa na takataka ama kibaraka wa aina yoyote. Lakini ubabe wa Putin haujaishia hapo kwa kudhihirisha kama yeye ni kidume. Angalia sehemu ya pili. Sehemu hii ya pili, Putin anafanya tukio jingine kubwa linaloacha Wamarekani na vibaraka wake na hawa wanaojiita Human Rights Watch ama United Nation na mashirika mengine yanayojifanya kusimamia haki za kibinadamu. Hapa Putin anawapiga pigo jingine ambalo hawatoweza kulisahau katika maisha yao, nalo ni Bwana Putin amepinga waziwazi hadharani masuala ya ndoa ya jinsia moja, yani masuala ya mashoga. Lakini marufuku hiyo iliyokuwa imefanywa na Bwana Putin, tulitegemea wale wanaojifanya ndio wababe ambao walioweza hata kumzuia Bwana Makonda kuingia katika taifa la Marekani huenda wangeweza kupiga kelele, ama wale watumwa wanaojiita Human Rights Watch labda wangeweza kusema kitu, lakini wamepiga midomo yao kimya, wasiseme chochote, na wakimwacha mwanaume huyu akiliacha taifa la Urusi likiendelea kubarikiwa kutoka kwa Muumba Jalali aliye juu. Kuongezewa muda kuanzia sasa mwaka 2020 mpaka 2036, lakini pili, kupinga masuala ya ushoga na kuruhusu ndoa ya mke na mume. Haya ni mambo ambayo Putin amedhihirisha. Hakuna yoyote ambaye anaweza kumuingilia katika kufanya maamuzi yake ya ndani. Lakini wale vibaraka walio ndani ya bara la Afrika wanaofuata mfumo wa Kimarekani na washiriki wake, ni wazi wanatakiwa wajifunze kwamba hakuna mwingine anaweza kusimamia taifa lako isipokuwa ni wewe mwenyewe. Sehemu ya tatu, nataka nirudi katika taifa langu la Tanzania, taifa ambalo linaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuzuia rasilimali za Watanzania kutoroshwa na kuvushwa nje ya mipaka ya taifa la Tanzania, huku akijinasibu kuleta mafanikio na maendeleo makubwa katika taifa la Tanzania dhidi ya Watanzania wenyewe.
Rais
Lakini kubwa ni kutuingiza katika vita ya kiuchumi na mataifa makubwa na hatimaye kuibuka mshindi. Ushindi ambao umetufanya kupata faida ya 50 kwa 50 katika idara ya madini, ushindi ambao umefanya tumetengenezewa meli za kisasa katika maziwa makuu, ushindi ambao umetufanya tumetengenezewa standard gauge, ushindi ambao umetufanya tumetengenezewa flyover, ushindi ambao umetufanya watoto wetu wanakwenda shule bure, ushindi ambao umetufanya Watanzania kutembea kifua mbele popote duniani. Ameyafanya mengi yanayogusa Mtanzania mmoja mmoja, kwa kuboresha vituo vya afya, kwa kupeleka umeme vijijini na kwa kumsaidia mama kumtua ndoo kichwani. Aliyoyafanya kwa miaka 5 ni mengi sana na siwezi kuyamaliza kwa kuyataja hapa. Ombi langu kwa Watanzania ni kusimama kwa pamoja na kupaza sauti zetu kwa vitendo Na hapa ni kuiangalia katiba jinsi gani tunaweza tukaibadilisha na kumpatia Dr. John Pombe Joseph Magufuli muda wa kutosha katika kuhakikisha anatuvusha Watanzania. Wenye vichwa vigumu wanaweza wakapata tabu sana kunielewa, hasa wale wanaofuata mfumo ama mkumbo wa siasa zisizokuwa na maana. Tunachohitaji ni mtu ambaye anaweza kutuvusha kutoka katika eneo moja kutupeleka katika eneo jingine na si kuturudisha nyuma kule tulikotoka, na tunaamini Dr. John Pombe ameweza. Lakini pia tumejifunza mengi kutokea katika ukanda wa bara la Asia ambapo taifa la Russia na China wameamua kwa vitendo kwa kuwaacha viongozi wao madarakani ili waweze kuwa, na maamuzi kama hayo yalifanywa na jirani zetu Rwanda, lakini pia Waganda nao walifanya hivyo hivyo.
Ongoza.
Yawezekana kabisa ukawa bado hujanielewa ndugu yangu. Ninachomaanisha hapa, aongezewe muda Dr. John Pombe Joseph Magufuli uwe ni zaidi ya miaka 10 ambayo tumepangiana, na matokeo yake iwe tu kama ambavyo wenzetu wa Russia wamefanya, walau kumpa muda japo wa miaka 20 ama 25 ili aweze kuifanya kazi yake na kuimaliza. Basi kutoka hapa TanAfrica TV, mimi sina la ziada na kusanya kila kilicho changu, na nikuombe wewe ndugu yangu, tukutane tena wakati mwingine, lakini usisahau kusubscribe na kumsambazia mwingine pale unapoona inafaa.